Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuendelee na habari zetu awamu hii. Naam, wasemao husema kwamba mwenyeji njoo mgeni apone, lakini huenda mambo yakawa tofauti sana kwa muungano wa Kenya Kwanza. Hii ni baada ya chama hicho kuanza kuyumbayumba baada ya Rais William Ruto kuweza kumteua katibu wa baraza la mawaziri aliyehudumu katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta chini ya chama cha Jubilee. Baadhi ya wandani wa muungano wa Kenya Kwanza wameonekana kumkashifu Rais William Ruto baada ya kumteua Michael Kamau. Michael Kamau ambaye ameteuliwa kama mwenyekiti wa NHIF kwa kipindi cha miaka 3. Kulingana na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza, wamelalamikia hatua hiyo wakisema kwamba Kamau hakuhusika kivyovyote vile kwenye kampeni za uchaguzi uliopita ambazo ziliweza kusaidia muungano wa Kenya Kwanza kujinyakulia ushindi katika uchaguzi wa Agosti 9. Viongozi hao wameshangaa na hatua ya Rais William Ruto wakisema kwamba bado kuna wanasiasa wengi sana ambao walimfanyia Ruto kampeni na hawajapewa nafasi zozote katika serikali ya Kenya Kwanza. Naam, sijui mambo ama maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii ambapo viongozi wa Kenya Kwanza ama baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wameanza kulalama wakisema kwamba Rais William Ruto hajafanya hatua nzuri ya kuweza kumpatia Michael Kamau kuwa mwenyekiti wa NHIF wakati ambapo kuna viongozi wengine kwenye muungano huo ambao bado hawajapewa kazi na walikuwa wanahudumu ama walimsaidia Rais William Ruto kwenye kampeni hadi akapata ushindi. Naam, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili. Naam, naomba uweze kuachilia comment yako pale chini na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.